Mimi naomba nitoe mfano wa chini kwa sababu ni wajumbe ambao tuko huku kwetu Temeke. Naomba nitoe mfano mdogo sana. Mzee Mchumila sana nyumba lake pale, Mama Mchumila oye, nakuona. Mzee Mchumila ana nyumba lake kubwa pale, lakini anatumia vyumba vyake vingapi? Vitatu. Lakini vingine vyote sita havina watu. Anatokea au natokea mimi nataka kupanga, naambiwa nyumbani kwa Mzee Mchumila kuna vyumba vinne anapangisha. Nikienda kwake nikamwambia Mzee Mchumila nataka kupanga, ataniambia ingia. Kweli? Ataniambia ingia tu. Kakae, haiwezekani. Lazima kutakuwa na makubaliano. Bwana, kweli vyumba vipo tena vinne unavyovitaka wewe, lakini chumba changu nakipangisha kwa 70,000 chumba kimoja. Kwa vyumba vinne, 70 mara 4 280,000. Ina maana natakiwa kumlipa Mzee Mchumila 280,000 kwa mwezi, lakini atanipa masharti. Mimi sitaki kwa mwezi, nataka unilipe kwa miezi 6. 280,000 mara 6. Lakini ukija kukaa humu ndani kuna umeme wa kulipa, kuna maji utalipa, lakini kuna zamu za kufagia vyoo, kuna zamu za kufagia ua. Kelele nyumbani kwangu sitaki, mziki wa kiasi fulani sitaki. Hayo yote anakupa wewe unayetaka kupanga nyumba yake. Nenda kafikirie, ukikubali njoo tukae mezani, nikupe mkataba wangu, unipe na mimi ninachokihitaji. CCM oye! Makubaliano mepesi tu. Nimetolea mfano. Sisi hatujawapa wale mkataba, ndugu zangu. Bandari ni ya kwetu, hatuwezi kuibinafsisha. Hivi kweli leo mama, mimi kama mimi niende nikauze nyumba ya watoto wangu, watakaa wapi? Haiwezekani. Haya ndio tumwambie, tuwaambie hao wanaopiga makelele huko, hakuna mkataba. Tumewapa waende wakasome masharti tunayotaka sisi kwa miezi yao 12, wakija watuambie lipi wamekubali, lipi hawalitaki. Lakini ile ni kwa faida yetu sisi. Tunalalamika hapa barabara, mama ametoa fedha kidogo sana za barabara, hapa tutakuwa tunapata barabara 6 sisi Miburani. Lakini wale wakija, fedha itakuja nyingi, na fedha ya barabara, kuongeza madarasa, kuongeza zahanati, vituo vya afya itapatikana, ndugu zangu, kuliko tukikaa na bandari vile. Tunafanya sisi labda gati 2 au 3, vifaa hatuna vya kufanya gati zote karibu 15. Lakini meli ikikaa nje ya gati kwa siku moja milioni 50 tunalipa sisi Watanzania. Zikikaa meli 10